Karibu sana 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 mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana kuweza kujipatia habari kemkem zinazoruka kutoka upande mzima wa YouTube, lakini pia ikiwa ni michezo, burudani, pande nzima za siasa, sisi tunaruka nayo kama kodi na pamoja ya kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu ambao umeketi na kuweza kuangalia kile ambacho tumeweza kurushia ukanda mzima wa YouTube. Nenda pale upande wa YouTube, andika herufi kubwa Aggrey Media, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuniwezesha mimi kuwa mtu pekee ambaye nakupa habari ambayo wewe bwana inakufikia moja kwa moja kupitia ukanda mzima wa YouTube. Leo hii bwana, kwenye swala zima la kabumbu tuna story ambayo inahusu klabu ya Yanga. Nataka kujua Yanga wamesema nini baada ya sekeseke hili la kuhitaji pointi tatu. Basi hebu sikia kitu kimoja, afu baadaye nitakuja kuuza kitu kingine. Hii bwana ningesema ni breaking news. Hii anakuambia ni baada ya uongozi wa klabu ya Yanga kutoridhishwa na majibu ya kutoka TFF jioni ya leo. Sasa rasmi wamefungua kesi ya malalamiko kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo kasi huko Uswizi. Young Africans kwa sasa hawana imani kabisa na bodi ya ligi na wameshindwa kuyakubali majibu ya barua iliyotoka TFF, hivyo wamefikia maamuzi ya kufikisha shtaka lao kasi. Unataka kujua ni barua gani ambayo TFF au bodi ya ligi wameweza kuwatumia klabu ya Yanga? Basi usikose, endelea kubaki nami mwanzo hadi mwisho, nitakusimulia kwa kile kitu ambacho TFF wameweza kuwaambia Yanga namna ambavyo wanaweza kutafuta haki yao ya kuweza kupata pointi tatu na magoli matatu kama wanavyodai hivi sasa kwenye ile mechi iliyoahirishwa kati yao dhidi ya Simba Sport Club. Kama nilivyokueleza hapo awali, leo hii nitakuwa na issue moja, zile fununu, lakini pia ile mashtaka ambayo Young Africans wanaidai kweli kweli bodi ya ligi kuweza kuwapa alama tatu na magoli matatu. Issue ipo vipi? Basi TPLB bodi ya ligi kwenye barua yao nao pia wameweza kuwajibu Yanga wakisema kwamba Machi 16, 2025 imewaambia Yanga hawawezi kupewa alama tatu kutokana na kuwa hakuna kanuni ya ligi kuu inayoamuru jambo hilo, ambapo TPLB imewapa sababu ya takriban 10 zitazoelezea kwa uchache kabisa. Ishu ya kwanza anakwambia mchezo uliogairishwa na bodi ya ligi majira saa 8 za mchana, ambapo baada ya bodi huo hapakuwa na afisa yoyote wa mchezo zaidi ya watu wa usalama. Ishu ya pili ambayo bodi ya ligi wameisema, anasema hakuna taratibu zozote za mchezo zilizofanyika uwanjani kwa mujibu wa kanuni ya 17, ikiwemo timu kukaguliwa au na timu ili timu ipewe alama tatu, ambapo na mabao matatu ilipaswa ukaguzi kufanyika na maafisa wa michezo. Ishu ya tatu, bodi ya ligi inakwambia bodi ilishindwa kuruhusu mchezo uchezwe. Sio kwamba Simba aligoma mechi, bali kupitia kamati ya masaa 72 ikaamuru kupitia sababu mbalimbali za kikanuni kuahirishwa kwa mchezo huo baada ya kupokea pia ripoti mbalimbali kutoka maafisa wa michezo huo. Ishu ya nne ambayo Yanga wameweza kuhimizwa, anasema Yanga wameambiwa kwamba hakuna kanuni inasema klabu mgeni anapaswa kutoa taarifu wao kwamba watakuja kufanya mazoezi. Hivyo suala la mawasiliano ni mwongozo tu na mwongozo tu wa bodi. Hivyo Simba haikuvunja kanuni kutowasiliana na bali ilivunja miongozo. Ishu ya tano ambayo Yanga wameambiwa, Yanga wamejibiwa kuwa haitowapa alama tatu kwa kuwa sababu ya kuahirishwa mchezo zilikuwa ni za kiusalama, ambapo haikulikuwa na tuhuma za rushwa, vitisho na kasoro za kiusalama, hivyo ingekuwa ngumu kuruhusu mchezo uendelee, ambapo ungeleta kasoro kabla, wakati na baada ya mchezo. Ishu ya sita ambao Yanga wameambiwa, Yanga wanalaumiwa na bodi kitendo cha kupeleka timu uwanjani wakati wa mechi imeahirishwa na ni kinyume na kanuni 47 ibara ya 18 na inaonyesha kupingana na malalamiko mamlaka. Ishu ya saba nakwambia kuhusu gharama za mchezo ambapo Yanga wameziingizia kwenye bodi ya ligi, inasema itazigharimikia kikanuni. Lakini ishu ya nane, bodi ya ligi anakwambia bodi imewataka Yanga imewataka ya maandalizi mema ya mchezo ujao ya dabi ambapo wataupangia rasmi tarehe. Hiyo ni baadhi ya majibu ya bodi ya ligi ambapo waliweza kuwaambia Young Africans kwa kile ambacho wanakidai kuhusiana na kile ambacho wanakiona wao ni sahihi kuweza kudai katika swala zima la mpira wa kabumbu.